Ikuzi inakuwaje baba?
Sawa kaka.
Shwari.
Fresh kabisa.
Poa, nimefurahi kukutana nawe katika eneo hili hapa. Hapa ni wapi kwa faida ambayo mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi na alikuwa anahitaji kwamba kufahamu nini ambacho kinachoendelea katika eneo hili?
Hapa ni Mikocheni, Shoppers Plaza, nyuma ya Shoppers Plaza hapa inaitwa Legends Business Park. Huku ndani kuna huduma ambayo inaitwa Lema the Faithful Church. Kiingereza ise.
Poa, twenzetu ehe.
Hapa kuna huduma inaitwa Lema the Faithful Church ambayo ameandalia event ambayo ni tukio ambalo linahusisha waimbaji wengi na watumishi mbalimbali wakiwepo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia inahusisha vijana, kina dada, unajua hivyo.
Sawa, event inaitwa Dozi Dazaz, kitu kama hicho.
Ni DOZ.
Maana yake nini?
DOZ ni Daughter of Zion, yani binti Sayuni, pamoja na Pazazi. Pazazi neno la Kiebrania, ambapo kwa pamoja hizo ni event mbili ambazo zimeunganika zinafanyika siku moja. Kwa pamoja inaitwa Holy Ghost Party ambayo inafanyikia CCC Upanga Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12.
Sawa, Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12. Tunahitaji kufahamu, umetuambia kwamba event inafanyika CCC Upanga. Na umetuambia kwamba kutakuwa na waimbaji watakaohudumu siku hiyo. Ni waimbaji gani?
Oh, kwa kutoka South Africa kutakuwa na Chris Sharon, kutoka Nigeria Chris Sharon, kutoka South Africa kuna Praise Peterson, afu kutoka Kenya kutakuwa kuna Havoc pamoja pia na mwalimu kutoka Kenya pia, masuala ya vijana. Tanzania pia kuna France Jambrak, kuna Derek Mason, umeona wapo wengi kwa kweli, wengi sana. Bon Kings wapo wengi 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 wengi, wengi sana.
Sawa, Ikuzi ama Mzalendo, watu wamekufahamu kukuona ukiwa katika matukio ya kijamii, labda matukio kama ya mpira kitaifa na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa mara ya kwanza watu wanakuona katika mambo ya kanisa. Wanahitaji kufahamu kwamba wewe unahusikaje katika hili.
Kwanza kitu ambacho waelewe kwamba mzalendo ni kitu chochote ambacho hakina madhara na taifa yake, kwa sababu mzalendo ni mtu ambaye anaweka utaifa wake mbele kuliko kitu kingine. Kwa mfano, watu wanakusanyika, wanaimba, wanamsifu Mungu. Kwa faida yetu sisi, unapomsifu Mungu, Mungu atatubariki zaidi kwenye nchi yetu. Kwa mimi kuna event ambayo yoyote ambayo ina faida katika nchi yetu nitashiriki kwa asilimia zote 100, sehemu yoyote ile. Yaani event yoyote ambayo yani kuna nchi yangu mimi najua ni baraka, lazima nishiriki. Hata kama ni iwe ni bure kiasi gani, lazima nishiriki.
Sawa, kuna tamasha la Fiesta ilifanyika Jumapili hii hapa iliyopita. Tukaona kwamba ulishiriki kwa namna moja ama nyingine kuingia mtaani ukabebwa kama mfalme, na sasa tutarajie nini kuelekea katika tamasha hili ambalo la gospel? Kuna vyovyote labda unaweza ukafanya kwa ajili ya kutia hamasa kama vile ambavyo tumeona ukifanya katika Fiesta?
Sio fiesta tu. Nadhani matukio mengi mimi huwa nafanya kutia hamasa. Pia kutoka kuna vitu vingi sana, ndio maana nakwambia wasikose. Mtu akipata bahati ya kuja aje, maana ataona vitu vingine vingi ambavyo havijui kuhusu mimi. Unajua mimi nina talanta nyingi sana Mungu kanipa. Siku hiyo sasa nitaweza kuonesha baadhi ya talanta zangu na baadhi ya rafiki zangu watakuwepo wengi.
Sawa, Mzalendo pia nilikufahamu kama comedian. Hiki ambacho unachokifanya siku hizi unahisi ni comedy?
Hapana, sio comedy. Hauwezi kufanya comedy katika nchi. Masuala ya kitaifa ni masuala ambayo yanakuwa na serious sana, sio kidogo. Kwa sababu unapokuwa mzalendo sasa hivi ni watu wengi wananiangalia. Ni watu wengi sana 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 wako nyuma yangu, wanaamini ninachokifanya. Kwa hiyo huwezi kufanya masihala katika imani ya mtu ambapo anaamini kwamba wewe ni icon wa kitu fulani.
Project za comedy zimeishia wapi?
Comedy pia ni njia ambayo inaweza kukusanyisha watu wengi na kuweza kufikisha. Njia zote ni njia ambazo za kutaka tu ujumbe ambao nilikuwa nataka ufike katika jamii ufike. Sasa nilikuwa najiuliza na ufikisha katika aina gani ya kuwakilisha ujumbe. Kwa hiyo maana naona nawakilisha katika comedy, nawakilisha katika hamasa, sijui mara mfungwa, mara mtumwa, mara hivi, lakini zote ni njia za kufikisha ujumbe ambao nilikuwa nataka jamii iweze kufikia.
Poa, mimi nashukuru sana kwa time yako. Kama kuna neno lolote la mwisho,
Nataka tu Tanzania tarehe 10 wajitokeze, lakini pia nishukuru pia Madola TV, tuko pamoja kwa mzalendo.
barikiwa.